Mwenyezi Mungu anapotaka kuondoa hiyo elimu huwa haiondoi elimu kama elimu. Katika riwaya aliyoisema mjukuu wa Bwana Mtume Al-Imam Sadiq anasema inna Allaha azza wa jalla la yakbidu al-ilm ba'da ma yuhbitu, kwamba Mungu huwa haondoi elimu baada ya elimu ile kuishusha. Mungu akitaka kuondoa elimu hiyo, wale watu wanakuwa ni wabovu wa maadili. Sasa kama ni elimu unaye lakini hauna maadili, hiyo itakuwa ni elimu? Jambo la pili Mwenyezi Mungu analolifanya, anasema yamutu alalim, wale wenye elimu wenye maadili wanaondoka duniani. Wakiondoka duniani, basi anasema fayadhhabu bima ya'lam, basi kile ambacho alichokuwa nakijua mtu pia na chenyewe kinaondoka. Unaona? Lakini pia kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an kwamba anapotaka kuiondoa elimu, anasema ndani ya Qur'ani kwamba awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, hivi hawa hawaoni kwamba tunapotaka kuipunguza ardhi huwa tunaimega pembezoni mwake. Sasa watu wakajiuliza, vipi ardhi unaweza ukaimega? Al-Imamu Sadiq akasema akifasiri hii aya akisema wa huwa dhahabu al-ulama, ni kuondoka kwa ulama ni sawasawa na ilmu ile imemegwa.